Shughuli ya uboreshwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura jijini Dar es Salaam lilianza Februari 14 mwaka huu, ambapo watu katika maeneo mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kupata huduma hiyo. Licha ya wananchi kujitokeza, lakini shughuli hii imekabiliwa na malalamiko ikiwemo tatizo la mtandao na idadi ndogo ya vifaa na watendaji. Imekuwa ni moja ya vitu vinavyohojiwa na wengi. Tumefika katika kituo cha Kigogo Kati katika shule ya msingi Kawawa. Mwitikio wa watu ni mkubwa, na kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hapo awali ilivyotoa taarifa ilikuwa leo ni siku ya mwisho ya uandikishaji wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini tumepata nafasi ya kuzungumza tu na baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza.
Mashine zinakuwa zinasumbua, kwa mtu anapostpone, nitakuja kesho, nitakuja kesho. Ndio maana watu wengi wametokea kuja siku ya leo ya mwisho.
Ni siku ya tatu nadhani nilifika eneo hili, ila siku zote nilizofika ilikuwa kuna foleni zaidi, ila ndio nimepata nafasi kwa ajili ya kuja kujiandikisha na kutekeleza haki yangu ya msingi kikatiba.
Mimi kwa sababu hichi kituo cha pili nimekuja, cha kwanza pale nimeshindwa kwa sababu ya mashine. Tatizo ni mashine zinasumbua.
Idadi kubwa ya watu ndio inaonekana kuifanya NEC kufikiria mara mbili juu ya tarehe ya mwisho ya uboreshwaji wa daftari hilo, na hivyo kuamua kuongeza muda wa siku 3 ili wale ambao wamekosa huduma hiyo wajumuishwe.
Zoezi hilo litakamilika kwa sasa tarehe 23 Februari. Kwa msingi wa uamuzi wa tume, zoezi la uboreshaji katika mkoa wa Dar es Salaam litaendelea hadi tarehe 23 Februari, siku ya Jumapili, katika vituo vyote vya uandikishaji vilivyopo Dar es Salaam.
Zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Dar es Salaam lilianza tarehe 14, na kwa mujibu wa taarifa ya awali iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi lilitakiwa kumalizika tarehe 20, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesisitiza kwamba awamu ya pili ya kuboresha daftari hili la kudumu la wapiga kura litafanyika tena nchi nzima. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.